Aanze kujikomboa, aanze kujikomboa, atoke kwenye kile chumba, atangaze kutoka kuanzia ulimwengu wa roho, ujichomoe pale.
Mm. Mm. Mm.
Lile giza linavyozidi kupiga vile vitovu, linavyozidi, yani linatembea.
Mm.
Hawa vitovu vyao ni aina fulani, hawa kifungo chao cha vitovu hivi ni kifungo cha aina fulani, wanaweka. Linatembea jinsi linavyotembea linakaza vifungo vya kila siku.
Mm.
Ndio maana wengine huko wanaita uchawi wa giza. Huu wa duniani huko wanaofanya huo ni aina ya uchawi wa giza,
Mm.
uonekani yani. Na kitovu hivyo hivyo
Mm.
inaweza kumfanya mtu asionekane kabisa, yani mtu huyu anakosa kabisa, yani hata kama yani ndio maana unafika sehemu unauliza, upo?
Mhm.
Unaona, unaulizwa sana, ulikuwepo, lakini upo kweli hapa hapa kweli, mbona hatukuoni mtaani hapa hapa, mbona kila siku natembea hapa, Hatukuoni bwana.
Mm.
Huu uchawi unamfunika mtu asionekane kabisa kwenye mambo yake. Kwa kama anafanya biashara yote mtandaoni, anafanya biashara yote sijui maduka, biashara, wengine watauza, lakini yeye anafifishwa, mambo yake yanakuwa hafifu, haonekani,
Mm.
maisha yake yanakuwa ya bahati nasibu. Yani leo iko hivi, leo nafuu, lakini kesho yani hakuna nafuu.
Mm.
Sasa kila siku ile yale majini yanavyo kazia vile vifungo, ndivyo mateso yanavyozidi kuongezeka kila siku.
Mm.
Sasa chumba cha 12,
Mm.
chumba cha 12 kile chumba cha uchawi, mafunzo ya kichawi, yani ile inaitwa Witchcraft Temple
Mhm. Mm.
au education, ni elimu ya uchawi kile.
Sawa.
Pale huwa wanafundisha uchawi wa aina tatu kwenye kile chumba namba 12.
Mm.
Uchawi wa kwanza, jinsi gani kwenye familia kutambua mtoto, yani kumfanya mtoto azaliwe na uchawi, uchawi wa kuzaliwa nao ule.
Yeah.
Wanafundisha uchawi wa kuzaliwa nao. Ule uchawi wa kuzaliwa nao wanapandikiza kwenye familia fulani, ukoo fulani, watu fulani. Kwa hiyo wanakuwa watu wachawi waliozaliwa na uchawi.
Sawa.
Na wengine wanafundishwa ile, mfano wengine wana tabia ya kurusha hivi, sijui kidaka, sijui hizo zote ni elimu za kichawi.
Mm.
Sijui wengine akipita mgongoni, mtoto mdogo akishangaa mtume akipita mgongoni hivi, anasema huyu maana yake atanizunguka, yani tayari ni mchawi.
Mm.
Wanagundua hizo elimu kwamba wachawi wana mtindo wa kujua kwamba huyu atakuwa mchawi au sio mchawi.
Wanamjua.
Wanamjua pale anapozaliwa.
Mm.
Kwa unakuta katoto kadogo kanashika, kanafinya sana ziwa la mama, kanashika penye moyo.
Mm.
Mchawi pale anajua haka katoto shupavu katakuja kula mioyo ya watu wengi.
Mhm.
Kwa hiyo ile elimu inafundishwa, mambo mengi yanafundishwa pale, elimu ya uchawi. Kwa uchawi wa kuzaliwa nao, mtoto anazaliwa akiwa mchawi.
Mm.
Ule ni rahisi wale kumtembelea, na huwa wana field huku duniani, lazima watembelee wajue ni familia ngapi wamezaliwa watoto wa kichawi, wachawi, ni asili ya uchawi.
Mm.
Wanapeleka roho na kuwafuatilia, yani wakue kiroho wale kichawi, kuwalea kichawi.
Sawa.
Bora kuta unaishi na mtoto kumbe ni mchawi, unaishi na mtu kumbe yule mtoto toka mdogo tayari.
Mm.
Kwa akikua akikua akikua, baada ya muda anaanza kugeuka, anaambiwa sasa sisi ndo wazazi wako, wakane wale wazazi wako wa duniani.
Mm.
Anapewa wazazi wa kule,
Anaambiwa wakane.
akane. Sasa huo uchawi wa kuzaliwa Hiyo uchawi wa pili, uchawi wa kufundishwa.
Mm.
Kile chumba cha elimu ya uchawi wa kufundishwa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anaambiwa kwamba kwenye kile chumba majini yale yanafundishwa, yanafundisha kwanza, yako majini ambayo yanaloga na wachawi wanaologa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanafundishwa muda gani wa kuroga, muda gani wa kukazia vifungo, muda gani wa kafara mzuri.
Ndio.
Wanafundishwa elimu ya uchawi, mafumbo. Sasa hapo ndo kwenye vile aina za uchawi zote ziko hapo, ziko nyingi, 400 na huko ziko hapo 400 na point huko, nyingi sana sana, ambao kile kitabu ni Lucifer book, yani topic zote ziko pale, kwamba ukichukua hiki, ukiweka hivi, ukifanya hivi, tayari utaloga, unaweza kuroga.
Yeah. Mm. 400 na point. Mm. Eh. Mm. Mm.
Topic nyingi sana. Kile kitabu akisoma mtu wa kawaida hivi, kama hana nguvu za Mungu, aidha ataugua uchizi au atakufa.
Mm. Mm. Kama?
Kama hana nguvu za Mungu za kumlinda usimwasili ule uchawi wa kile kitabu, aidha atakuwa chizi au atakufa.
Mm. Mm. Mhm.
Maana ni kitabu ambacho chenyewe kwanza chenyewe kina maajabu.
Mhm.
Kina maajabu. Yaani kishamaliza kufundishwa pale,
Eh.
nyinyi mkiingia mnakuwa nacho, ukitoka pale huna kitabu, kinapotea.
Mm.
Yaani mwenye umiliki ni Lucifer tu
Basi.
basi, kote falme zote.
Mm.
Yeye anajua ile asili kwamba anatumia ile asili ya uchawi kwenda kinyume na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo anapotosha na kuharibu fikra za binadamu na kuwafanya binadamu wamwamini yeye, waamini uchawi kuliko kumwamini Mungu.
Mhm. Mm.
Sasa ile pale, ule uchawi wa kufundishwa ni wale ambao watu wameshakuwa kwenye familia zao, wameshakuwa watu wazima, na wamepitiapitia mambo mengi nini, baadaye unakuta ameumizwa na mtu, ana kisasi na mtu, ana uchungu na mtu.
Mm. Mm.
Sasa anaamua, anaona nifanyeje nimkomoe mtu fulani, nimuue kabisa, ikiwezekana asionekane.
Ndio.
Sasa wale ni rahisi sana huwa kufundishwa uchawi, ni rahisi kwa sababu wao anakuwa tayari ana kisasi.
Wow. Mm.
Akishapewa kwamba kwa njia hii unaweza kumzuru adui yako, ni rahisi, anafundishwa,
Eh.
anaenda anaroga, ukichukua hivi, ukifanya hivi, ile elimu ya kufundishwa. Lakini wale wa asili ambao wanazaliwa nao, hao wanakuwa kile chumba kinawafundisha katika ulimwengu wa roho huko huko waliko.
Mm.
Kwa unakuta anakuwa tayari anafanya vitu vya kichawi, lakini akija kuwa anajitambua, anaambiwa hizo habari, baada ya muda anaenda anakuwa anahudhuria darasa kule ya uchawi. Pia aina ya uchawi ni mwingine ni uchawi wa kurisi. Uchawi wa kurisi ni ule kama unarisishwa na bibi, unarisishwa na babu au mama au baba, unarisishwa na nani. Ule ni uchawi ambao mtu anakuwa analisi mikoba, mizimu, uwe analisi majini, kilinge, analisi. Na hawezi kurisishwa huyo mtu bila kuambiwa na shetani. Yani yule anayetaka kumrisisha lazima kwenye familia atokee mmoja ambaye atarisishwa. Lazima kwenye kila familia lazima awepo mmoja atakayerisishwa. Kwa wale majini ndio wanachagua, huyu ndio anayestahili. Kile kioo kikifunguka, wao wanaiona familia yote. Kuna kioo pale ambacho kipo katikati, wa kila mmoja anaangalia familia yake.
Kama wajui kwamba mtu amekulia kule kwenye uchawi, amefundishwa kule na alichukuliwa toka kabla, toka yuko tumboni yupo kule, anaambiwa hii ndio ilikuwa familia yako, chagua hapa ni nani atakayeweza kulisi huo uchawi. Lakini wakati anaambiwa chagua, maana yake tayari washaona, ila wanapochagua wanathibitisha kweli ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo ule uchawi wa kurithi ndio kama vile uganga wa kienyeji, witchcraft, na aina nyingi za uchawi huu wa kurithi. Naambiwa mikoba sijui nini na nini na nini. Sasa mabaya yale pale ni kifungo, ndio maana yule akienda tofauti na masharti, kama ni mganga akienda tofauti na masharti huwa anauliwa, anakufa. Na hata mchawi yote vivyo hivyo. Ndio maana akienda kinyume na masharti aliyopewa, maagizo aliyopewa, anakufa, kwa sababu tayari pale huwa wanaacha kivuli, wanaacha nafsi pale, wanaiweka tayari kwa shetani. Maana yake kile chumba kinatoa idhini sasa, mtu huyu ameidhinishwa kufanya uchawi kwa kuwa tayari washamhakiki kwamba anafaa kwa kazi za kichawi. Nguvu ya uchawi na uharibifu wa kuharibu binadamu. Sasa hao wanalelewa pale, malezi wachawi wanafundishwa pale chini ya darasa. Yako madarasa mengi, lakini lile ni darasa linalotoa wanafunzi wa aina hiyo, wachawi wa kurithi, uchawi wa kuzaliwa nao na uchawi wa kufundishwa. Na wengine wao wanaenda kwenye madarasa mengine yapo kuzimu, yapo madarasa mengine yapo huko kuzimu na baharini. Sasa chumba cha 13,
Mhm.
chumba cha 13 ni chumba ambacho pale sasa ni chumba cha majini, majini peke yao.
Mm.
Kile chumba kwanza, mlango wake una nembo kubwa, geti lake lina nembo la eagle mkubwa,
Iko ndege.
ndege anaonekana ndege eagle likubwa ambao lina rangi tofauti humu,
Mm.
na rangi nyekundu na nyeupe umchi kubwa na mabawa, ambao hile moja kwa moja ni nembo ya Lucifer
Sawa. Mm. Mm.
mabawa. Sasa lile geti, yule mlango huwa hawaingii binadamu wa kawaida zaidi ya majini tu. Naporuhusiwa binadamu kuingia mle, manake wewe aidha umetoka kwenye cheo kikubwa kama vile kuagiza nini na nini, wale wakuu wa giza, mabraka papo, kuna machini wa hali ya juu
Mm. Mm.
ndio wanaingia kule, na kule kuna elimu ya majini.
Ndio.
Yaani sasa kule ndo uwanja mpana wa wanaotumia Lucifer kwa ajili ya kuendelea kuangamiza ulimwengu, kuangamiza dunia na watu waliomo.
Mhm.
Pale majini wanajifunza, yanajifunza kila siku kupata mbinu mpya ya kuboresha uchawi na vifungo, ambazo hizo mbinu wakichanganya za kila siku wanakuja kuchanganya kwenye mada kuu ya mwaka ambako Lucifer sasa ni mwenyekiti anakuwepo pale.
Eh. Mm.
Kwa yale yanapokeaga oda, yanaangalia mchawi fulani ameshindwa, huwa yanafuatilia data zote, yani kama vile ni taasisi. Yani ile ni taasisi ambayo inafuatilia taasisi, tuseme nini, wachunguzi, yani wachukua kama vile mkaguzi mkuu wa serikali, yani tuseme ofisi ya mkaguzi mkuu wa baharini, hiyo ndio ofisi yao.
Mm. Eh. Mhm.
Yani wanakagua vitengo vyote Na wachawi walioshindwa, na wachawi walioshindwa walishindaje, walioshindwa walishindwaje. Kila siku wanaangalia kwamba kwa nini hawa walishindwa, kwa nini uchawi ulifanikiwa, kwa nini huu ulishindwa. Mwisho wa siku wanatengeneza uchawi mkubwa, idea kubwa za kwenda kutengeneza wakiwa pamoja na Lucifer kwenye kikao, vile vikao vikubwa vya Aza kwenye ubalozi kule, walikuwa wanakuja huyo mkubwa wao analeta pale, ambao mkubwa wao huyo kubwa la majini wa kule baharini ni Dagon.
Mm. Ndio.
Dagon ndio yuko hapo, mwalimu ni master. Kina Yezebeli wote iko chumba wanawajibikaga,
Wana?
huwa wanawajibika, yani nao pia wanashiriki baadhi ya mahudhurio, japokuwa wao yani ni kama staff tuseme staff kwamba wao tayari wana ujuzi mwingi kutoka kule mbinguni, lakini bado wana ujuzi mwingine ambao wanahitaji kuendelea kuongeza kufanya uharibifu.
Mm. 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 Ndio.
Hao wako huko. Kwa hiyo sasa iko chumba
Mm.
majini wanapata kila siku ajenda, wanatengeneza ajenda na wanaandaa mikutano, wanaandaa kabisa kwamba ulimwengu umefika hatua hii, yanafanya utafiti wa dunia sasa.
Mm. Mm.
Utafiti, taarifa zile zinapelekwa pale, utafiti wa dunia unaonekana kwamba walokole wako kiasi kadhaa. Tufanyeje kuwapunguza walokole?
Mhm.
Tufanyeje kuangamiza nguvu ya walokole ya maombi? Kusiwe na kasi ya maombi.
Mm.
Kama mikutano mingi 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 sana, manake wanajadili tufanyeje kupunguza kasi ya mikutano ya Injili, kasi ya watu kuhubiri, kasi ya watu kuokoka.
Ndio.
Ajenda zinapelekwa pale. Kwa hiyo zile ajenda wanatengeneza sasa, wanasambaza zile roho. Ndio unakuta maombi yamekufa kwenye makanisa, kasi ya Injili imepungua, watu kuwa rohoni kumepungua, imefika sehemu kama huwezi kutofautisha mpagani na mlokole.
Wananyoa vile vile, wanavaa vile vile, mazungumzo yao maneno mabaya kichwani, mdomoni, matusi, matendo yao wazinzi, wezi, walevi, wanakunywa, wanajificha ficha lakini wanakunywa.
Wananyoa vile vile, yale yale.
Mm.
Sasa hayo ndio data zinazohitajika sana sana kule kwenye kile chumba, kwa sababu kupitia hiyo wanajua idadi, na mtu anayeokoka kwa siku anajua, yani yale majini yanapiga roko dunia nzima, wangapi wameokoka kwa siku, yana idadi.
Mm. Mm.
Mtu anayeokoka kila kwa siku ameokoka nani, wangapi, na kwa nini wameokoka?
Mm.
Wanaanza kufanya vita, kupigana naye, wanatafuta misaada. Majini wale huwa wanatoka wengine kwenye kitengo chetu ilivyokuwepo ya kuagiza, wengine wanatoka Freemason, wengine yani wanatoka kuzimu. Pale ndo ushirika wa majini aina yote
Mm.
yanakuwepo pale, ushirika wao. Sasa kazi yao ni hiyo, kuhakikisha kwamba kupozesha nguvu ya kanisa, kuhakikisha walokole wasiwe wengi, ikiwezekana wapungue idadi, Yesu akose watu wa kwenda nao mbinguni.
Mm. Ndio.
Ndo hapo wanashangaa vitu kama hivyo, yani hakuna tofauti. Yani wanataka kuzimu, bahari na kuzimu vimeze kanisa, kanisa limezwe kwenye hizo ajenda zao.
Mm.
Kwa wale wanatuma maajenti pia, wanaibua maajenti ambao wataingia kwenye hayo makanisa,
Mhm.
wataenda kufanya uharibifu, ambao wataanzisha tu vikundi mle ndani ya kanisa, wataanzisha mada fulani kwa ajili ya lengo lao kubwa ni kupigana na kanisa. Na hiki ndio kitengo kinaua sana pia makanisa kiroho,
Ndio. Mhm.
kwa kupitia viduku, michezo ya hovyo, kunyoa,
Mm.
kwa kupitia viatu, kwa kupitia misemo, kauli.
Eh.
Ndio.
Mtu kanisa linamezwa. Unakuta mtu anatoka huko analeta michezo ambayo kaiona kule kuzimu au chini ya bahari kule kwenye iko chumba. Kwa hiyo iko chumba cha 13 inadili sana na hayo maswala. Alafu chumba namba 14. 14 chenyewe kina majini wanaodili na elimu za watu na maendeleo ya jamii kiujumla.
Sawa.
Yaani kile jini anaye mkuu anayesimamia kile chumba, yani master beings wa kile chumba, yule jini ni jini ambaye kwanza yule jini ana mguu mmoja,
Ana mguu mmoja.
Alafu ana vichwa viwili hapa hapa na hapa mdomoni.
Mdomoni.
Jina lake yule anaitwa Pota Lusifuge. Pota Lofokale.
Ni kijana wa Lusifuge, Lusifuge.
Ila huyu ni Pota.
Sawa.
Pota Lusifuge hao hapo. Ila huyu ni Pota Lusifuge, Pota.
Sawa.
Pota ya P A P O T A. Pota ya Kiswahili hivi. Pota Lusifuge. Huyu Pota ana vichwa viwili na kamguu kamoja,
Ndio.
lakini utendaji wake wa kazi una kasi, yani ni moja majini ambao ni majini ambao waliwasi kule mbinguni na wanafanya kazi kwa viwango vya juu vya kishetani, kwa kasi, kwa weka watu kwenye vifungo vya elimu. Pota Lusifuge huyu ni ana, kwenye lile chumba ile master kile hekalu, ile chumba ambalo ni kama hekalu pale, watu wengi wafunga elimu zao kule, wengi sana.
Ndio.
Yaani leo watu wamefanywa exchange, wamebadilishiwa ujinga, elimu yao imechukuliwa. Kuna majini bwana pale kwenye kile chumba, kwenye Pota muuni pia yule mjini ambayo msanii pia. Kuna majini pale wanaitwa wapumbavu, hivyo hivyo majini wapumbavu.
Wapumbavu.
Sasa tokana na lile jina